Vipi dongo?
Ah, bwana vipi Kinongo?
Fresh vipi mwana?
Ah, fresh.
Kama kawaida. Niambie striker.
Kama kawaida. Ah, shwari.
Kama kawaida. Vipi mwanangu?
Nitakuachia kimoja hapo sasa hivi mwanangu, hapa burudani kabisa.
Na mimi kabisa nimekuja hapa ili nikuambie vipi unavyo? Maana ulisema utadownload unajua.
Zipo za kutosha, zipo 5. Tosha.
Ah, basi hamna kuongea mengi, onyesha basi niangalie.
Tena vile new. Wewe nilikupa ile si.
Halo. Baba mkwe. Shikamoo. Sasa baba, subiri kidogo nipitie nyumbani maana nimetoka kazini sasa hivi ngabadilishe nguo. Afu nitakuja haraka sana. Sawa baba. Haya. Sasa sikiza nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Baba mkwe kanipigia simu, kaniita mara moja. Sasa na sasa hivi nimetoka kazini.
Sawa sawa.
Kwa nataka nifike nyumbani nibadilishe nguo niende kwa baba mkwe nikamsikilize. Lakini narudi. Si utoki.
Usichelewe.
Wewe si utoki?
Mimi nipo mpaka jioni.
Toke ndugu yangu, usiniangushe unajua. Mimi naenda kule fast najua sasa mzigo upo.
Sawa.
Utanilinda siku ya leo.
Sawa, haina shida.
So unajua bila kupata hivyo vitu mwanangu, yani mimi siwi sawa.
Wewe vipo vya kutosha humu.
Sasa haya fresh ila shida.
Hivi 5.
Mtumishi, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa haswa. Tena nimeelewa na katika neno katika Biblia. Lakini kuna kitu kimoja nimegundua. Sisi vijana wengi sana tunafeli. Na tunapofeli unajua sehemu gani mtumishi? Ni pale tunaposahau maneno ya Mungu.
Ni kweli, ni kweli. Vijana wengi sasa hivi maisha yenu sana mmemkabidhi shetani. Mmemkabidhi shetani. Hivi unataka kuniambia kijana kama wewe unashindwa kwenda Jumapili moja tu kanisani kwa ajili ya kufanya ibada? Ni mara moja tu. Unashindwa kukariri mstari mmoja wa Biblia kwa siku, lakini namba za simu unakariri. Hii ni wazi kabisa vijana mnajisahau kwamba hii dunia sio makazi yetu ya milele.
Mtumishi, mimi nimekuelewa na nikuahidi kuanzia leo nimebadilika.
Amen.
Sidhani kama shetani nitamtumikia tena. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe.
Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mimi na wewe kukutana mahala hapa ni mpango wa Mungu ambao ameupanga tangu enzi na enzi, kwamba ipo siku nitakutana na Brighton mahala hapa na tutazungumza kuhusu utukufu wake Mungu. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu, wala usina wasiwasi. Tuombe Brighton.
Asante.
Mungu, tunakushukuru kwa uwezo ambao umetupatia kutukutanisha mahala hapa jioni ya leo.
Nimekuita hapa si kwa sababu wewe ni mkwe wangu. Nimekuita hapa kwa sababu wewe na mimi tuna jinsia sawa. Hivi Kinongo, wewe huna haja ya kuitwa baba?
Ninahitaji baba.
Ndio maana ukamwoa binti yangu Ili kutimiza malengo hayo. Yeye wewe uitwe baba na yeye aitwe mama, si ndio?
Ndiyo baba.
Sasa kwa nini unafanya mambo ya kifedhuri ya kumchukiza Mwenyezi Mungu kama hayo? Wewe kama mwanamume ufanyi vizuri, kwa sababu mtoto wangu hakufata kula kwako, amefata watoto, lakini wewe watoto unawatumbukiza chooni kwa kujisugua na kuangalia picha chafu na kushindwa kumtimizia mkeo haja zake. Hivi akija akitoka nje ya ndoa akapata libaba lingine likamkikita, wewe utamlaumu nani? Hilo jambo unalofanya kwa kweli mimi silipendi, ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu na hata kwenye familia yangu sitaki kuliona.
Mimi nimekuelewa baba.
Na kama kuna rafiki anakushawishi kufanya upuuzi kama huu, hakutakii mema, kwa sababu siku hizi vijana wengi wameharibikiwa sana kwa kujisugua. Matokeo yake mtakuja kufanya mapenzi nyinyi kwa nyinyi na kusababisha ushoga. Hilo jambo ambalo mimi sipendi kuliona ndani ya familia yangu, kwa sababu ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Nimekuelewa baba. Umepata faida gani kumwambia babako mambo ya aibu?
Mojawapo wa faida kubwa kwamba umejua ufidhuli wako. Alafu kama ulijua ni mambo ya aibu, kwani unayafanya?
Oh, unahisi kuna kitu umebadilisha?
Kama hautabadilika wewe, basi nitabadilika mimi. Maana naona umesahau majukumu kama mume. Wapo wanaume wenzio ambao wanajua majukumu yao vizuri na kuyatekeleza.
Kwa umeamua kunitia aibu na kunizalisha. Lakini kaa ujue mimi ni mume wako, nahitaji heshima. Si tumeelewana?
Heshima. Mume wangu, heshima unajivunjia mwenyewe. Wewe haja zako unamaliza chooni, zangu animalizie nani? Hivi ulioa ili iweje? Au ulijua kuitwa mume ni jina la ubatizo? Mwanaume wa kweli anatimiza majukumu yake kwa mkewe na kujenga familia yake. Sasa uwe na maswali ya kujiuliza, mimi na wewe tunajenga nini? Tunamaliza tu miaka, tunakula, tunajiamili.
Sitaki kugombana na wewe. Baba yako amenichosha na wewe unazidi kunichosha.
Unajichosha mwenyewe na mambo yako ya kumkosea Mungu. Nenda ulale na utafakari kwa makini kuwa unawadhalilisha wanaume wenzio. Ha?
Najua unaongea sana, lakini ipo siku itajulikana kati ya mimi na wewe nani ni mwanaume mundani.
Mwanaume wa kiume